Hivi hapa TV hii hapa iko hapa, lakini hii imetambuliwa. Kuna laptop iko hapa haijatambuliwa. Na watu wengine kama kuna vitu vyao vimeibiwa waje wavitafuta hapa polisi hapa. Haya. Kuna vitu vingine hivi hapa, askari wakiwa doria wamepata haya mafurushi ya mtumba. Hizi ni nguo ambazo zimevunjwa kwenye mastoo. Na hii store ni eneo la posta mjini hapa hapa Njombe. Askari wakiwa doria wameweza kukamata hivi. Haya. Na hilo limpira hilo. Huo ni mpira wa maji. Aliyeiba ni mlinzi. Katoka kwenye lindo lake kaiba mpira huu. Kwa hiyo huu mpira, aliyeibiwa mpira huu nadhani ameshapatikana, atakuja kuutambua vizuri. Na haya magodoro, kama umeibiwa godoro za aina hii, njooni mzitafute, mchukue. Kumbuke kanisani kuliibiwa vitu mbalimbali. Hii ni injector pump iliibiwa kanisani, kanisa la Roman Catholic hapa kwetu Njombe. Vitu hivi vimepatikana vyote hivi, na wengine aliyeibiwa vitu vya kiufundi namna hii, unaweza ukaja ukaangalia ukapata vitu vyako. Na vitu vingine hivi ni vya aluminium, hivi vimehifadhiwa, ni namna ya mwizi alivyorahisisha kuvibeba, viko hapa. Pikipiki hizi hapa, hizi tunaona ni mali za wizi hizi, watu waje watambue. Pikipiki aina ya Boxer BM 125 hii hapa, jinsi ilivyolembwa lembwa na namba yake hii, mnaweza mkaiangalia watu wakati hivi viti. Na si ajabu si vichache, wezi wana tabia kugawana hivi viti. Huyu inawezekana mgao wake ni huu, lakini kuna wengine walioiba hivi. Kwa tunasi watu waliokuwa wameibiwa hivi viti waje watambue. Kuna sabufa iko hapa, hii nayo imekutwa katika mazingira ya mtu aliyekuwa anajihusisha na matukio ya wizi. Hata kuna majaba ya maji. Jamani wana Njombe, njooni muangalie vitu vyenu, na tunawasihi sana mwe makini na vitu vyenu katika majumba yenu, na kama kuna mtu ana tabia ya uhalifu itolewe taarifa. Tutumie mpango wa mradi wa ulinzi jirani. Huu ni mradi chini ya polisi jamii. Ulinzi jirani, jirani na jirani lazima watambuane. Anaweza akaja mgeni, kumbe ni mwizi. Hata hivyo, daftari la mkazi ni muhimu sana kulifanya. Akija mtu ambaye ni mhalifu mtamtambua na siye vinginevyo. Hii ni kwa viongozi wa vitongoji, mtaa na vijiji. Pia kwenye store mojawapo kwenye Roman Catholic. Halafu vile pale vitabu vya dini. Uvunjaji kwenye makanisa kwa Njombe hii unaendelea. Na sisi tunasema hivi, kama kwenye makanisa wameibiwa na vitabu, waje waangalie kama ndio hivi watavitambua. Mtuhumiwa aliyekutwa navyo hivi vitabu ataunganishwa na kosa la uvunjaji lililofanyika, kwa sababu vitu hivi vimepatikana vikiwa nyumbani kwake na vitu hivi vimetoka sehemu kulikovunjwa.
Unadhani walioiba vitabu wanataka kufungua kanisa?
Sasa hapo, yani unajua mwizi akianza kuiba anakusanya kusanya tu, anaweza akakusanya hata kitu ambacho kwake hakimsaidii. Yeye angekuwa mtu mwema zaidi asingeweza kuiba hivi vitabu, angevisoma kabla ili vimsaidie, asiwe na tabia mbaya. Lakini amekuwa na tabia mbaya, ndio unataka kuiba hivi vitabu. Anawafanya watu wengine wawe wabaya zaidi, watakosa elimu kwa kuwaibia vitabu ambavyo vina elimu mbalimbali.